Fiston Kalala Mayele amezungumza maneno mengi sana wakati akiongea na chombo cha habari cha Azam. Sasa sisi tunakuletea baadhi tu ya mambo ambayo alizungumza na nukuu hapa akisema, unakuta kuna kijana kama mimi yuko mkoani huko anakuja kutukana kwenye peji yangu, badala atafute pesa. Unaenda kwa mjomba unapewa shilingi 10,000, unalipia nauli, unaingia uwanjani bure, unavunja geti. Baada ya mechi unaongea, sisi tumelipwa nauli yetu, sisi ndio wenye timu hii, nauli yako kwani nauli umepewa? Wakati umepewa 10,000 na mjomba wako. Baada ya mechi unabakia na shilingi 5,000, unaweka bano, unaenda Instagram kutukana watu. Wewe kijana, tafuta pesa kama mimi. Fiston Kalala Mayele amemaliza akieleza hayo. Maneno haya yote yamekuja wakati Mayele akihojiwa na Azam Media. Lakini pia kumbukwe, miezi mitatu nyuma kulikuwa na sitofahamu iliyoibuka katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Instagram, Mayele alipokuwa akitukana na mashabiki wa Dar es Salaam Afrika pamoja na mashabiki wengine na wadau wa mpira nchini Tanzania, baada ya yeye kusema kuwa analogwa. Kwa hivyo sasa Mayele amefunguka kwa nini aliamua kusema vile. Kwa hiyo amekazia kauli yake kuwa tafuta pesa. Haya ni maneno ya Fiston Kalala Mayele wakati akizungumza na Azam Media. Mayele kwa sasa anachezea klabu ya Pyramid pale nchini Misri. Alijiunga na Dar es Salaam Afrika misimu miwili iliyopita, msimu wa tatu tu akatoka na kwenda kujiunga na klabu hiyo ya nchini Misri. Hatuna cha ziada, hii ni Real Media. Tunakukumbusha subscribe channel hii na kubonyeza alama kengele, kuweka on notification ili kila taarifa tunayokuwekea basi unakuwa unapata. Lakini pia usisahau kushare video zetu zote tunazoziweka hapa Real Media. Bye bye, hatuna cha ziada.